Hali ni tete Jangwani, huku mmoja wa wachezaji wa zamani wa kikosi hicho akidai kwamba angekuwepo Amissi Tambwe basi Young Africans isingekuwa inapata matokeo ambayo wanaendelea kuyapata hivi sasa, ama kipigo ambacho kinaone, matokeo mabovu ambayo wameendelea kuweza kuyapata Young Africans, huku mashabiki pia wengi wakililia kuweza kurejea kwa Heritier Makambo ambaye pia alikuwa mkombozi wa kikosi hicho ama aling'aa zaidi akiwa na kikosi cha mabingwa hao wa kihistoria. Kwa hiyo wachezaji tayari wameshaanza kuona kwamba kuna pengo ama kuna uhitaji wa baadhi ya nyota ambao walishawahi kutamba na kikosi hicho ambao wanatajwa kwamba wangekuwepo basi timu sasa hivi isingekuwa na hali ambayo wanayo kwa hivi sasa, na matokeo mabovu ambayo naweza kusema kwamba wameendelea kuweza kuyapata kwenye baadhi ya michezo ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Naweza kusema kwamba hali ni tete mitaa Twiga na Jangwani kwa matokeo ambayo yamekuwa yanapatikana kwenye baadhi ya michezo kadhaa ambayo umekwisha kuicheza. Na kufahamisha hapa nani ambaye amedai kuhusiana na Amissi Tambwe kuweza kurejea ama uwepo wake, lakini pia namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakimtaja Heritier Makambo ama jina la Makambo lilivyo na ambavyo linatajwa sasa hivi na mashabiki wa kikosi cha Young Africans. Karibu sana kupitia hapa kwenye mgodi wa madini ya kimichezo ambayo yanapatikana hapa kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kufikiwa na taarifa hizi kila ambapo utakuwa umeweza kuzichapisha. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia kila siku na kila wakati, na nipo tayari. Haya, mitaa Twiga na Jangwani, hali ni tete, hali ni dhoofu, ile hali kulingana na matokeo ambayo kikosi hicho kimeendelea kuweza kuyapata kwenye michezo minne mfululizo na kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi licha ya kucheza kwenye uwanja nyumbani, lakini hata walivyoenda kucheza kwenye viwanja vya ugenini pia wameshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Young Africans iliyo chini ya kocha Lucky ML, lakini pia pamoja na Charles Boniface Mkwasa Master ambao ndio wanakinoa kikosi hicho, wameendelea kuweza kupata matokeo mabovu ama wameshindwa kuweza kupata matokeo kwenye baadhi ya michezo ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Beki wa zamani wa klabu hiyo ya Jangwani, lakini pia aliwahi kuwa meneja wa kikosi hicho cha Young Africans, na mzungumzia Nadir Haroub Cannavaro, mkongwe mwenyewe amekiri wazi na kusema kama laiti Amissi Tambwe angekuwa kwenye kikosi hicho msimu huu basi angefunga mabao mengi na pengine walipo sasa hivi wasingekuwa hapo, na pengine kikosi kingekuwa kinafanya vizuri zaidi, ama Young Africans wangekuwa wanafanya vizuri zaidi kwenye michezo ambayo wangekuwa wanaicheza. Cannavaro ameitoa kauli hiyo kufuatia matokeo ya sare mfululizo ambazo Young Africans wameendelea kuweza kuzipata katika michezo yao minne iliyopita, huku safu ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na kina David Molinga Falcao, Tariki Seifu Kiakala na Yipe Jemen wa Ivory Coast ikionekana kuweza kukosa mabao mengi ama kushindwa kuweza kupachika mabao kwenye baadhi ya michezo ambayo kikosi hicho kimekwisha kuicheza ama kikosi hicho kinaendelea kuweza kuicheza michezo mbalimbali. Cannavaro amesema kuwa kikosi cha Yanga kimekamilika isipokuwa kwenye idara ya ushambuliaji kutokana na kuwa na washambuliaji butu ambao wameshindwa kuweza kuipigania timu hiyo katika msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Amenukuliwa akisema hivi: shida ya Yanga sasa ipo kwenye safu ya ushambuliaji kwa sababu imeshindwa kuweza kufikia malengo ya timu, maana ukiangalia kuanzia nyuma hadi kwenye eneo la kati Yanga haina shida. Angalia viungo wanavyochezesha vizuri, lakini shida ipo kwa washambuliaji, wameshindwa kuweza kufunga mabao na ndiyo maana timu inapata shida. Naamini kama Tambwe angekuwepo leo kwa washambuliaji wale basi angeendelea kuweza kufunga kwa sababu uwezo bado upo, Alisikika akizungumza Nadir Haroub Cannavaro, beki mkongwe wa kikosi cha Young Africans ambaye alishakwisha staafu soka, lakini pia alishahudumu hapo akiwa kama meneja wa timu ya Young Africans na baadaye alikwenda kuhudumu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars, pia akiwa ni meneja wa kikosi hicho cha Taifa Stars. Ameona kabisa kwamba kuna tatizo kwenye safu ya ushambuliaji ambayo ndiyo inalalamikiwa ama imekuwa ikipelekewa lawama kwa kushindwa kuweza kupachika mabao kwenye baadhi ya michezo ambayo timu hiyo inacheza, huku mashabiki wa Jangwani pia wakiendelea kuweza kushinikiza kurejeshwa kwa Heritier Makambo, nyota wa zamani wa kikosi hicho ambaye alitamba na Young Africans kwa msimu mmoja tu na alionekana kuwa mkombozi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans na kuifanya Young Africans kuweza kufanya vizuri kwa msimu ambao alicheza na kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania. Makambo aliamua kuweza kutimkia zake kuelekea Horoya AC baada ya msimu wa 18-19 kuweza kumalizika, na ndipo ambapo Young Africans ilianza kuweza kupata tatizo kwenye eneo la ufungaji ama safu yake ya ushambuliaji ilionekana kuanza kuyumba taratibu taratibu, na mpaka hivi sasa imeshindwa kuweza kufunga mabao kwenye baadhi ya michezo licha ya kuwepo kwa David Molinga Falcao ambaye ndiye top scorer kwa upande wa Young Africans ama mshambuliaji aliyefunga mabao mengi kwenye baadhi ya michezo ambayo Young Africans wameicheza, lakini bado haijaweza kuisaidia timu hiyo kuwepo katika nafasi nzuri hasa katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania. Young Africans ililazimisha tena suluhu ya bila kufungana, yani mchezo ambao umalizika kwa tasa ya 0-0 kule jijini Tanga. Anazungumzia kwenye uwanja wa Mkwakwani, Young Africans alivyokuwa akicheza na Coastal Union ambao walikuwa wenyeji kwenye mchezo huo na kuweza kuwabana mbavu Young Africans na kuwafanya Young Africans kushindwa kabisa kuweza kutamba kwenye mchezo huo, huku wakionekana wazi kabisa kushindwa kabisa kuwa na uhai kwenye mchezo huo, akiwemo kina Nchimbi ambao walianza kwa kasi, lakini baadaye kasi yao ilionekana kuweza kupungua kadri muda ambavyo ulikuwa unazidi kusogea. Hivyo tatizo la ushambuliaji kwenye kikosi cha Young Africans limeonekana ni wazi kabisa ndilo ambalo linakwamisha timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi na sare nne ambazo zimeweza kufuatana. Sare ilianza katika mchezo dhidi ya Mbeya City na baada ya hapo ilifuata sare dhidi ya Tanzania Prisons walivyocheza, lakini pia walikuja wakatoa sare nyingine, na hii ni sare ya nne mfululizo kwa Young Africans kuweza kushindwa kabisa kutamba ama kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, na hivyo wameweza kupoteza alama 12 kwenye michezo minne ambayo wameicheza na kuweza kuambulia alama 4 pekee kwenye michezo hiyo minne, huku wapinzani wao watani wa jadi anawazungumzia Simba Sports Club kwenye michezo minne yote mfululizo wakipata matokeo ya ushindi ama wakikusanya alama zote 12. Hivyo Young Africans ni wazi imeonekana kabisa kuweza kufeli kabisa katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kuna haja ama kuna uwezekano mkubwa wa dirisha kubwa la usajili kukafanyika mpango wa kuweza kusajili ama kuweza kuleta nyota wengine ambao watakuja kuwa na msaada kikosini Young Africans, hasa katika eneo la ushambuliaji ambalo ndio limeonekana kuwa butu, na baadhi ya watu wamekuwa wakikiri kuhusiana na hilo, akiwemo Nadir Haroub Cannavaro ambaye amekiri kuhusiana na eneo hilo la ushambuliaji kuonekana kuwa butu zaidi kwa kipindi hiki ama kwa nyakati hizi. Lakini pia wapo baadhi ya wadau wakiwemo viongozi wa zamani wa kikosi hicho cha Young Africans wakidai pia hata usajili ambao ulifanyika pia unaonekana wazi kabisa ni usajili ambao haukukidhi vigezo kwa baadhi ya nyota tena ambao waliweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kikosi hicho kikafanyiwa mabadiliko tena kwenye dirisha kubwa la usajili. Tusubiri tuweze kuona ama wachezaji waliopo waweze kuunganika vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba wanarekebisha baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza, na mwalimu amekuwa akisisitiza kwamba anarekebisha na atakuwa anafanyia kazi kile ambacho anaona kuna mapungufu ama kile ambapo anaona kuna mapungufu ili kuweza kuifanya timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi. Licha ya Kuwepo katika nafasi ya 4 na huku wengi baadhi ya wadau wakisema kwamba huenda Young Africans sasa imepoteza kabisa ile nafasi ya kuweza kuwania ama kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania kwa sababu ya namna ambavyo Simba Sports Club wameendelea kuweza kujiweka vyema kileleni ama wameendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo yao ya hivi karibuni ambayo wameicheza, huku Young Africans yenyewe ikipoteza michezo 4 ama naweza kusema kwamba ikipoteza alama muhimu kwenye michezo minne mfululizo. Maanake ni kwamba wangekuwa mbali zaidi kama wangefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo yote hiyo. Maoni yako ni yapi? Nafahamu una chochote cha kuweza kukiandika hapa, tuzungumze na tujadili kwa pamoja kwamba Young Africans, je, ni kweli eneo la ushambuliaji imeonekana wazi kushindwa kabisa kuweza kukamua ama kushindwa kuipa timu hiyo matokeo ya ushindi au la, au tatizo liko wapi? Hebu tuzungumze hapa, andika maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, nikukaribisha tuweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Karibisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tufahamu mengi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania.